Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2023. Kwanza kabisa usisahau kusubscribe katika YouTube channel Abuller Ahmed The Presenter, na pia asanteni sana wale wote ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii katika Facebook, YouTube na pia vile vile kwenye TikTok. Tuingie katika soko la uhamisho wa wachezaji wa soka barani Ulaya liko vipi hii leo, na ni kwamba klabu ya Al Hilal nchini Saudia imeshakamilisha usajili wa kiungo wa Serbia Milinkovic Savic kutoka klabu ya Lazio nchini Italia. Amesajiliwa kwa pauni milioni 34. Kumbuka amekuwa akiwindwa na timu hii ambayo pia hivi majuzi ilikamilisha usajili wa kiungo Ureno Ruben Neves, wakiwa wanapanga kurejesha hadhi na kuboresha ligi kuu ya soka nchini Saudia. Vile vile klabu hiyo inapanga dau ili kumsajili mshambuliaji wa Serbia ambaye ni Mitrovic kutoka klabu ya Fulham. Wanapanga dau la pauni milioni 25, lakini inasemekana kwamba timu hiyo ya Uingereza imekataa ombi hilo. Kumbuka Mitrovic amekuwa mshambuliaji hodari sana akisaidia klabu ya Fulham kwanza kupandishwa daraja mwaka 2021 2022, akiandikisha rekodi, alicheka nao mara 43 katika mechi 44. Alisajiliwa kutoka Newcastle mwaka 2018 kwa pauni milioni 22. Tukisalia huko huko Saudia, ni kwamba klabu ya Al Ettifaq ambayo hivi majuzi ilimteua rasmi aliyekuwa nahodha wa klabu ya Liverpool Steven Gerrard kama kocha wao mpya, inapanga kumshawishi nahodha wa Liverpool hivi sasa mchezaji wa Uingereza Jordan Henderson kujiunga na Steven Gerrard kama lengo la kuboresha matokeo ya timu hiyo na kuonyesha kwamba wao pia wanaweza kuwasajili wachezaji ambao ni majina makubwa. Kumbuka analipwa hivi sasa pauni 190,000 na mkataba wake umesalia na miaka 2, na wanataka kumwongezea mara nne zaidi mshahara ili alipwe pauni 700,000 kila wiki. Jordan Henderson kutoka Liverpool kujiunga na klabu hiyo ya El Ettifaq nchini Saudia. Anafanya mazungumzo na Jurgen Klopp na katika kipindi cha saa 24 huenda akafanya maamuzi rasmi. Liverpool vile vile ambayo imekuwa mbioni ili kuboresha safu ya ulinzi inapanga ombi la kwanza kumsajili mlinzi wa Uingereza Levi Colwill, umri wa miaka 20. Alikuwa nguzo muhimu kwa timu ya taifa ya Uingereza chipukizi kuwasaidia kushinda kombe la Euro kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 hivi majuzi. Amesalia na miaka 2 katika mkataba wake klabu ya Chelsea. Msimu uliopita alichezea Brighton kwa mkopo. Mauricio Pochettino anania ataka kuzungumza naye ili ahakikishe kwamba anasalia darajani, lakini Liverpool pia wana imani watamshawishi ili kujiunga nao kuwachezea msimu unaokuja. Vigogo wa Italia Inter Milan wametuma ombi la kwanza euro milioni 30 kwa klabu ya Chelsea kutaka kumsajili mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku, umri wa miaka 30 hivi sasa. Aliwachezea kwa mkopo msimu uliopita na ameonyesha nia kutaka kurejea timu hiyo msimu unaokuja ili kuwasaidia kushinda mataji. Kumbuka Inter ilimaliza katika nafasi ya pili barani Ulaya baada ya kutandikwa na Man City kwenye fainali ya UEFA Champions League. Manchester United kwanza, hongera sana jana kwa kupata ushindi, ingawa ni wachezaji ambao hawakuwa na uzoefu ambao wanajumuishwa katika mechi ya kwanza ya kujipima nguvu kwa maandalizi ya msimu unaokuja, 2 bila jibu dhidi ya Leeds United. United pamoja na Aston Villa na Newcastle wameonyesha nia kutaka kumsajili mshambuliaji wa Ureno anayechezea klabu ya Atletico Madrid hivi sasa ambaye ni Joao Felix. Kumbuka hakuna nafasi kwenye kikosi cha Diego Simeone msimu unaokuja na huenda akaachiliwa na klabu hiyo ya Uhispania. Kwa hiyo timu hizi tatu zinamng'ang'ania. Msimu uliopita alichezea klabu ya Chelsea kwa mkopo. Vigogo wa Uhispania Barcelona wamethibitisha usajili wa mshambuliaji kinda wa Brazil ambaye ni Vitor Roque. Amesajiliwa kwa takriban pauni milioni 50 kutoka klabu ya Atletico Paranaense nchini Brazil. Amekuwa moto wa kuotea mbali, mabao 22 amefunga katika mechi 66 na amekuwa akiwindwa na timu tofauti. Inasemekana Manchester United pamoja na Tottenham Hotspur walituma ombi ambalo lilikuwa ni hela zaidi ya hela ambazo Barcelona wameilipa Atletico ili kumsajili, lakini mwisho wa siku mchezaji mwenyewe alikuwa ashaamua kitambo kwamba ataka kujiunga na Barcelona. Klabu ya Barcelona inaangalia kama kuna uwezekano wa kumsajili kiungo wa Ureno anayechezea Manchester City Bernardo Silva mwenye umri wa miaka 28. Iwapo watamkosa yeye, basi huenda wakamsajili kiungo wa Argentina ambaye ni Giovanni Lo Celso kutoka klabu ya Spurs. Msimu uliopita alichezea Yellow Submarines kwa mkopo.
Klabu ya Girona nchini Uhispania inapanga kumsajili kinda wa Brazil ambaye ni Savinho. Kumbuka alisajiliwa na Man City lakini akaichezea klabu ya Troyes ambayo inamilikiwa na kundi la City ambalo ni kundi pia linamiliki klabu ya Manchester City. Aliichezea msimu uliopita na hivi sasa Girona wanapanga kumsajili kwa mkopo. Kumbuka Girona ni timu ya zamani ya mshambuliaji matata wa Harambee Stars ambaye ni Michael Olunga, na aliandikisha historia kuwa mchezaji wa kwanza kuifungia Girona hat-trick katika ligi kuu ya soka nchini Hispania almaarufu La Liga. Klabu ya Aston Villa imekamilisha usajili wa mlinzi wa Uhispania Pau Torres kutoka Villarreal kwa pauni milioni 31.5. Kumbuka alikuwa mchezaji chini ya kocha wa sasa wa Aston Villa Unai Emery Villarreal kati ya mwaka 2020 na 2023. Winga wa Brazil Willian, kumbuka mkataba wake umekamilika na klabu ya Fulham, na hivi sasa Fulham pamoja na Nottingham Forest ni timu ambazo zinafanya mazungumzo naye kuhakikisha kwamba wanampatia mkataba mpya kuwachezea msimu ujao. Na hatimaye wananyundo West Ham United wameonyesha kughadhabishwa na hatua ambayo inaenda mwendo wa kobe katika kukamilisha usajili wa kiungo wa Uingereza Declan Rice. Kumbuka walishakamilisha mazungumzo na ilikubaliwa jinsi gani klabu ya Arsenal italipa pauni milioni 105, lakini hivi sasa bado inasemekana stakabadhi muhimu hazijatiwa saini ili kukamilisha usajili huo. Mwisho wa fununu hii leo.